Sababu tunakuja siku ya leo, watu kazi yao ni moja tu. Wakichukua podium ni kutukana William Samoei Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanaume wanaungana kwa ngari, wanaume kama tano. Wakifika hapa Ngobo, wanakuja wanasema watu ya Ngobo, mnajua Kasongo ni mwizi. Mnajua Kasongo na ameharibu. Mnajua Kasongo, yani wanaume tano, hakuna kitu ingine ya kusema ni Kasongo peke yake. Malalamishi bila matumaini. Kelele bila haja. Tunataka viongozi kama nyinyi ni wanaume, muje hapa Ngobo. Sawa sawa, tumieni dakika 10 kutukana William Samoei Ruto, lakini tumieni dakika 20 kuelezea Wameru na sana sana Imenti South mtawafanyia nini. Hamwezi kuwa kazi yenu ile mtafanyia watu ya Imenti Central South ni kutukana na Ruto peke yake. Tukiwapea kura mtaenda kutukanana ama mnaenda kutufanyia kazi? Tuambieni serikali ya mkoloni ilifanya nini hapa Meru? Serikali ya Moi ilifanya nini hapa Meru? Serikali ya Mwai Kibaki ikafanya nini? Serikali ya Uhuru ikafanya nini? Na sisi tutawaelezea ya William Samoei Ruto itafanya nini. Na nyinyi mtuelezee, mkifikisha hapa mtaanza wapi? Yaani jameni, naona na mimi nakubaliana na wewe John Paul. Wanaume wanaamuka kutoka asubuhi mpaka jioni ni kutukana William Samoei Ruto. Wamemtukana for the last 2 years. Na mimi manake nimewaelezea tuko na runinga. History cannot be erased these days. I want to challenge you people, Kenyans. I want to challenge them. Mtueleze ni siku gani hawa viongozi wamesema ile watatufanyia ila kutukana William Samoei Ruto. William Ruto ameamuka. Sisi Wakikuyu tunasemanga mshale ikirushwa usiku, uchukue hiyo mshale, usijaribu mahali ingine kupitisha, rudishia mahali imekuja nini? Imekujia, si ndio namna hiyo? Mshale ya usiku urudishwe mahali tu imetokea. Hawa watu wametukana Ruto, na mnajua ukiendelea kusubua nini macho sana italia na mapua pia italia. Sasa amesukuma Ruto, machozi imelia kidogo, wameanza kulalamika. Hawa wanaume wakiguswa na Ruto namna hii, wote wanakimbia kwa mashimo tena. Oh, tumetukanwa. Yaani mpaka anaenda kwa kanisa. Walikuwa wanatukana Ruto ndani ya kanisa. Wametukana Ruto kwa mazishi. Wametukana Ruto juu ya ngari. Ruto ameamuka siku moja, ameelezea tu moja. Nyinyi mtu ambaye ako na kidonda nyuma achuke, manake shati ikiondolewa kidonda itapatikana, na vidonda wako naye. Hawa wanaume wako na vidonda. Nikimwelezea maneno ya Kalonzo Musyoka, maneno ya Matiang'i, maneno ya Rigathi Gachagua, nitayasema kutoka asubuhi mpaka jioni. And we are giving warning to them. Sasa nyinyi mnalia ya hii Ruto peke yake, na sisi tukifungua mdomo. Wale wanaume hawa tutawachibua moja kwa moja, tutawekelea kwa meza na ukweli mtupu. I want to tell them, wewe Kalonzo Musyoka, wewe Matiang'i, wewe Rigathi Gachagua, kila mmoja wenu ako na historia. Na kama mnasema mumetukanwa, basi hiyo ni kionjo. Hiyo ni ile tu, ni headline peke yake. Hatujaenda introduction, hatujaenda body na hatujafika conclusion. Muwe tayari, wacheni kulia. Muache kulia na itafika siku. My friend, mwezi wa 4 next year, nyinyi mnatafuta mahali ya kuishi Kenya, mtakosa. Mkiingia shimo tutaingia na nyinyi. Mkitoka tutaingia na nyinyi. Mkienda kwa maji tunapelekana na nyinyi juu. Kwa hewa tunaenda juu ya hewa. Mtajua hamtujui sisi nyinyi. Mumetuzoea tu. Lakini sasa maendeleo kwanza. Ndikwenda kwaria maingĩ mao. Kwa sababu swali mbili tu kwa kila moja. Ama niachie hapo. Niwaulize kila mtu maswali mbili mbili. Niulize Rigathi maswali mbili. Niulize Matiang'i maswali mbili na Kalonzo maswali mbili. Swali ya mbele ya Kalonzo. Kalonzo, umejifanya unapenda watu ya Mount Kenya sana. Wewe ukiwa organizing secretary wa KANU, ndio multiparty ilikuwa inaingia. Ndio watu ya Mlima Kenya walikuwa wanalia kwa sababu ya serikali baya. Ulisema nini kuhusu Kibaki?
Ulisema nini kuhusu Matiba na Rubia? Ulisema nini maneno ya Wakikuyu ukiwa kijana, organizing secretary? Ulisema nini maneno ya Mlima Kenya? Tujibu hayo kwanza, ili wewe Rigathi ukituambia unataka tuchague nini Kalonzo, usiseme ati hukuwa unajua Kalonzo. Wewe Kalonzo, juzi tu 2014, 2017 ulisema watu ya Mlima Kenya they should roll down low like an envelope, ati tutalala kama bahasha, na ukatoa vitisho kwamba serikali ya Raila Odinga ikiongoza ukiwa deputy president, Wakikuyu lazima watanyoroshwa. I want you to deny that because you are on record. Wewe Kalonzo, ile ardhi yako unaishi huko nyumbani, historia inasema ilikuwa ya nani? Nimeachana na yeye. Rafiki yangu Matiang'i, nataka kuuliza swali moja. Wewe Matiang'i, mnatembea na Rigathi Gachagua. Umeambia Rigathi Gachagua aelezee Wakenya aliwadanganya yale alituambia juu yako. Kwa sababu Rigathi Gachagua alituambia wewe Matiang'i ndiye ulikuwa unaua vijana wetu unaweka Yala River. Mpaka saa hii mko na Rigathi Gachagua, Rigathi hajasema alidanganyana na mnatembea na yeye. Tujibu hiyo. Bwana Matiang'i rafiki yangu, huyu Rigathi Gachagua alituelezea ati kuna kichaka pale, sijui pale Ruaka, ambaye ulichukua na ni Rigathi tu alituambia. Na nyinyi mnasema Ruto anaiba shamba. Wewe Kalonzo umekalia shamba. Matiang'i hujatuambia maneno ya shamba. Rigathi ndiye anatuambia maneno yenu na nyinyi mko kwa gari moja. Sasa ni nani anadanganya? Ni Rigathi ama ni nyinyi? Swali ya mwisho Matiang'i na Rigathi. Rigathi alituelezea wewe Matiang'i ndiye ulienda wa Munyoro ukamtoa nguo mbele ya watoto yake na bibi yake na ukampiga picha. Ametuambia hiyo kama mara 20. Sasa siku hizi nasikia ati Rigathi amekasirishwa na Ruto kwa sababu Ruto alimfuta kazi. Swali yangu kwa nyinyi watu ya Meru, mtu akakutoa nguo mbele ya watoto wako na kuaibisha mbele ya watoto wako. I'm even imagining ni nini walikuwa wanafanyia wewe wakati wanakutoa nguo. Alafu mtu mmoja amekufuta kazi. Sasa nani mbaya? Yule alikufuta kazi ama yule alikutoa nguo mbele ya kina mama na watoto yako? Ni nani mbaya? Sasa wewe Rigathi, swali moja, ulitudanganya maneno ya Matiang'i, alikutoa nguo ama ulituambia ukweli? Kwa sababu kama alikutoa nguo na mko gari moja na yeye, then you should forgive Ruto in the morning kama alikukosea. Lakini wewe hakuna mtu alikukosea. Hata leo ukirudishwa deputy president tutakutoa tena. Manake tunakujua. Wewe Rigathi, maneno yako huko Moro 1992, wanaume wetu wanalia kuna kitu uliwafanyia huko Moro. Bado hujatuelezea ulifanya wanaume nini Moro. Hapa Kiambu tuko na historia yako wakati ya Matiba, yale yalifanyika na familia ya Matiba. Wewe Rigathi ndiye ulikuwa ndio huko. Mpaka saa hii hujatuelezea kama ni ukweli ama ni rongo. Ya mwisho ukiwa hapa Ng'arua, Moi akakuvuta akasema ni maneno ya mahindi. Mpaka saa hii hatujui, manake tunakuonaga ukikula mahindi kwa haraka haraka juu ya ngari, hatujajua kama ni kweli ama ni rongo. Mimi wacheni niachie hapo jameni, gukite harambee gũkũ. Gukite harambee kũndũ kũrĩkũ? Ngoria atĩrĩrĩ,